Mtume na Nabii Joshua Chris hapa. Je, wajua maisha yako na yale yote unayoyapitia pia ni matokeo ya kile ulichoandikiwa? Mtoto wa Mungu, ninapenda uelewe vile vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya mtu pamoja na sababu zingine zote pia ni matokeo ya kuandikiwa kile kinachotokea kwenye maisha yako. Uelewe katika namna za kiroho, watu wameandikiwa kukutana na vitu fulani, na ndio hivyo vitakavyokuwa vinaonekana kwenye maisha yako. Na ndio maana ili ushinde, ikiwa ni vitu vya mateso, ili ushinde ni lazima uvifute vitu ulivyoandikiwa vya mateso katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 15 mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasoma hivi: ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele ya macho yangu, waende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke twende wapi? Utawaambia, Bwana anasema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa. Walioandikiwa kufa, yani watakapotupwa, sio wote watakaokufa, sio wote watakaokufa. Anasema walioandikiwa kufa ndio watakaokwenda kufa. Angalia pia kitabu cha Yohana, Yohana 12 mstari wa 16. Yohana 12 mstari wa 16. Ninasemaje? Nataka ujue maisha yako, vile vitu vinavyoendelea ni matokeo ya kile ulichoandikiwa pia. Yohana 12:16. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo mwanzo, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Yaani yote aliyotendewa Yesu ni yale aliyoandikiwa. Hivyo elewa, waovu watakuandikia mateso fulani, na wakikuandikia mateso haya utaanza kupitia yale mateso, na ili utoke kwenye yale mateso ni lazima ufute katika ulimwengu wa roho. Sijajua ninapozungumza na wewe sahihi wamekuandikia nini cha mateso, lakini najua neno moja, jina la Yesu linapotajwa kila kitu kinatii. Sahii ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mateso yoyote waliokuandikia yaliyosababisha upite kwenye mateso hayo, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakutoa kwenye mateso hayo sasa kwa kuyafuta mateso haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Uwe huru mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen.